All the time.
All the time.
God is good and that is nature.
God is good and that nature.
Wow.
Wow. So wacha tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri pia kwa muda pia ambao tumepata.
Yes. Hey.
Amen, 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 amen. So ningependa kukaribisha wale walio hapa na pia wale walio mtandaoni, msikie mmebarikiwa zaidi na zaidi.
Hey.
Amen.
Amen.
So siku ya leo ningependa tuongee ama kuna zile kanuni ambazo pia kama mpendo unafaa kuwa nazo ili kupokea kwa Mungu. Amen. Kwa hivyo nimesema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, ama Mungu wetu ama God is a God of order.
Amen. Yes.
Kwa hivyo there are some principles ama protocols that you should observe ama you should follow so that you receive from God. Amen. Kwa hivyo my topic is divine principles of receiving from God.
Amen.
Divine principles of receiving from God. Kanuni za kiungu za wewe kuweza kupokea kwa Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu kuachilia baraka si bahati ama hisia. Hakuna shortcut kupata baraka za Mungu. Kuna utaratibu na kuna ile order ambao unapaswa kufuata ili wewe kupokea kwa Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo receiving from God follows divine protocols of or principle, for our God is a God of order. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Kama vile alivyoumba dunia, alisema kuwe na kukawa, hiyo ilikuwa utaratibu ambao alikuwa anafuata. Kwa hivyo pia kupata baraka za Mungu lazima ufuate kama vile humu duniani kuna kuanga na ile utaratibu, wewe kuenda kufungua biashara, kuna ile utaratibu ambao unafaa ufuate, ama zile sehemu zote za serikali, za ofisi za serikali, kuna zile utaratibu ambazo unapaswa kufuata ili kupata services mahali pale. Amen.
Amen.
Kwa hivyo, you cannot receive carelessly, but you receive deliberately. Many people pray, but do not receive. Many people fast, but do not receive. Many people even sow seeds, but do not receive, because the Spirit of God says you are blessed, and still you find yourself there. Kwa hivyo, saa zingine yes, tumeomba, hakuna kitu kinatendeka. Unaomba ubarikiwe, umefast pia umepanda pia, Mungu amekuambia kila kitu ambacho unapaswa kufanya ili ubarikiwe, lakini bado uko mahali pale. Nimesema kwanza lazima you deal with your inner self. Lazima kwanza ukabiliane na ndani mwako ili uweze kupata baraka. Amen. Kwa hivyo saa zingine pia Mungu anatuambia kwamba tumebarikiwa, tumebarikiwa lakini hatuoni baraka.
Amen.
Anasema tumebarikiwa, tumebarikiwa lakini hatuoni baraka. Ni kwa nini? Kwa maana we have not positioned ourselves to receive from God. Amen.
Amen.
In this kingdom of God, nothing works by luck or emotions or nothing works by luck or emotion, but it works by you positioning yourself to receive from God. Amen. Kwa hivyo you can be in church every Sunday, lakini bado uko tu mahali pale, umekuja kila Sunday, kila Sunday.
Amen.
Yes, mko wawili, mmoja amefanya vile Roho wa Mungu anapaswa kufanya, lakini mwingine ako mahali pale. Kwa hivyo mwenye amefanya kulingana na vile Roho wa Mungu amesema, huyo ndio atakayepata baraka. Amen. Kwa hivyo God is always giving.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kupeana, si Mungu ati mwenye uchoyo, ako ready kupeana. Lakini je, wewe umesimama ama have you positioned yourself, ama umenenda katika mapenzi ya Mungu ili kupokea kile ambacho amekuahidi? Amen. Kwa hivyo the problem is never God's side, but the problem is position.
Amen.
Kwa hivyo shida si kwa Mungu, shida ni wewe kukosa kusimama katika kusimama ama kuenenda katika kuenenda katika mapenzi ya Mungu ili uweze kupokea baraka. Amen. Kwa hivyo ndio nimesema kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuja hapa Sunday moja abarikiwe na aende, lakini mwingine amekaa hapa miaka na miaka, kwa maana huyu hajaweza kujialign ama hajaweza kuposition ama himself ama herself kulingana na mapenzi ya Mungu.
Amen.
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 Kwa hivyo in life everything has protocols ama order. Katika pia katika maisha nimesema ukienda pia katika kila mahali katika maofisi kuna kuanga na principle ama kuna kuanga na protocol. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna shortcut ya kupata baraka. Amen.
Amen.
Kama vile dunia kuna kuanga na connection, hizo ni shortcut, lakini kwa Mungu ukitaka kupata connection ama baraka hakuna shortcut. Amen. 1 Corinthians 14:14 nasema aje?
Amen.
Let all things be done decently and in order. Kwamba wacha kila kitu ifanye kwa utaratibu na ifanye pia kwa mtaratara. Amen. Kwa hivyo Mungu, kwa Kwa hivyo in God's kingdom he operates in decency and in order.
Amen.
Kwa hivyo God is giving free but receiving requires alignment. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kupeana, lakini wewe kupokea baraka you must align ama you must position yourself to receive from God.
Amen.
Amen. Kwa hivyo God can release healing, but if you are not aligned, you don't receive.
Amen.
God can release breakthrough, but if your spirit isn't positioned, you will miss it. God can release the direction, but if your heart is closed, you will not receive ama you will not hear from Him. Kwa hivyo you must position yourself, you must follow principles ama protocols to receive from God. Amen. Kwa hivyo my foundational scripture ni Matthew 13:58.
Amen.
Hapa tutaona wakati Jesus alienda pale Nazareth. Na now it came to pass when Jesus had finished these parables that he departed from there. When he had come to his own country, he taught them in their synagogue, so that they were astonished and said, "Where did this man get this wisdom and these mighty works? Is this not the carpenter's son? Is this not his mother called Mary, and his brother James, Joseph, Simon, and Judas, and his sisters? Are they not all with us? Where then did this man get all this?" And so they were offended at him. But Jesus said to them, "A prophet is not without honor except in his own country and in his own house. Now he did not do many mighty works there because of their unbelief. Katika kitabu cha Kiswahili, acha tuone. Na alipofika mji wa kwao, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si ni mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, na dada zake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao. Kwa hivyo tuna misingi ya neno wangu ni hiyo. Kwa hivyo tunaona Yesu akaenda pale Nazareth, pale his hometown, ama mahali alikuwa amelelewa ama kuzaliwa mahali pale, lakini hawa watu ambao walikuwa na pale, walipoona akitenda ishara na miujiza wakasema, huyu si ni ule mwana wa seremala, huyu si ni ule mwana wa Mariamu. Kwa hivyo hii ikazuia wasipate baraka. Kwa hivyo kuna mambo ambao unapaswa kuwa nayo na ili wewe kupokea baraka kutoka kwa Yesu. Kwa hivyo tunaona hawa watu Yesu hakuweza kutenda baraka na miujiza, hakuweza kutenda miujiza na ishara mahali pale, kwa maana alikuwa amefanya nini? Hawakumwamini. Kwa hivyo kutoamini kunaweza fanya pia usipate baraka. Amen. Na kwa hivyo Jesus didn't lack power. The same Jesus who raised the dead, the same Jesus who healed the blind, the same Jesus that calmed the storm was present, but he did nothing. Why? Because they violated the protocol of honor and unbelief. Amen. Kwa hivyo tunaona hawa, kwa hivyo huyu Yesu ama ni huyu Yesu, yule Yesu ambaye alikuwa ametenda ishara na miujiza, ambaye alikuwa amefufua Lazaro, ambaye alikuwa amebadilisha maji ikawa divai, huyu Yesu ndo alikuwa pamoja, lakini Yesu alikosa kutenda ishara na miujiza. Kwa nini? Kwa maana waliviolate ama the principle of unbelief and honor. Walikosa kumheshimu na pia walikuwa na unbelief ama shaka ndani mwao. Amen. Kwa hivyo the following are five major protocols that you must observe. Number one is honor, the master of receiving. Lazima uheshimu. Amen. Kwa hivyo Mark 6:14 nasema a prophet is not without honor except in his own country.
Amen.
Kwa hivyo nabii akwamba haheshimiwi isipokuwa katika mji wake. Kwa hivyo tunaona Yesu hakuweza kutenda ishara na miujiza kwa maana walikosa pia kuheshimu. Hawakumheshimu, hawakuona kwamba huyu ni mtu wa tofauti, hawakuona kwamba huyu ni mwana wa Mungu, lakini kutoheshimu Yesu kulifanya wasipokee mishara na miujiza, na maybe kulikuwa na wagonjwa, maybe kulikuwa na watu watu ambao walikuwa Wamekandamizwa na shetani, lakini dishonor ilifanya Yesu asitende ishara na miujiza mahali pale. Amen. Kwa hivyo honor means ama heshima means kwamba recognizing and respecting the grace. Kwa hivyo honor ama heshima ni nini? Ni kutambua na kuheshimu ile neema ambayo uko karibu na, ama ile neema ambayo Mungu amekuweka karibu na. Kwa hivyo kwa ufupi nasema heshimu ule mchungaji ambao Mungu amekuconnect na yeye. Kwa hivyo usipomheshimu, either uende wapi ama uende wapi, hautapata baraka mpaka uheshimu ile neema ambayo Mungu amekubariki na yeye, na Mungu amesema kwamba huyu ndio akana baraka yako, hautabarikiwa. Amen. Kwa hivyo honor isn't about the person but what God has placed inside. Kwa hivyo usiangalie ati yule mtu amevaaje, usiangalie ati mtu amechakaje, lakini wewe angalia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwake, na ukitii kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwake, jua kwamba utabarikiwa. Amen. Kwa hivyo binadamu anaangalianga nje, lakini Mungu anaangalianga. Unaweza angalia huyu mchungaji na umdharau, unaweza angalia huyu mtu vile amevaa, vile amechakaa, vile amesongwa na mashida na umuone kama hana baraka, lakini jua kwamba ako na neema kubwa zaidi ya kukubariki, na pia yani kupitia yeye Mungu amtumie kukubariki. Amen. Kwa hivyo tunao watu waliona Yesu na wakaona kwamba huyu ni mwana wa seremala, wakaona huyu ni mwana wa Mariamu, lakini hawakuona kile ambacho kilikuwa ndani mwake. Amen. Kwa hivyo waliona historia ya huyu mtu, waliona pale ametoka, kwa hivyo wakakosa kumheshimu. Kwa hivyo ni vizuri kuheshimu wale wachungaji, ni vizuri kuheshimu manabii ama wachungaji wa Mungu, kwa maana wao ndio wako na baraka yako, wao ndio wanatumiwa na Mungu katika ishara na miujiza, wao ndio wanatumiwa na yani wao ni kama bridge, ama yani wao ni kama bridge ambapo ambao Mungu anaachilia baraka kutoka kwao, wanaombea watu na watu wanapokea baraka. Amen. Kwa hivyo familiarity kills honor, mazoea huwa inaua heshima. Kwa hivyo usizoee ile neema ambayo Mungu ameweka karibu, kwa maana ukiizoea utabaki pale pale. Kuna mtu labda amekuja, ameheshimu neema, amefanya yani amemfurahisha kwa kumbaia gari, amemfurahisha kwa kumbaia pia suti, lakini wewe uko mahali pale, yani umezoea hiyo neema, hautabarikiwa. Lakini mtu ametenda hilo jambo la kumbaia suti ama gari, huyu ndio atabarikiwa na wewe uachwe mahali pale. Kwa hivyo heshimu ile neema Mungu amekubariki ama uko karibu na yeye. Amen. Kwa hivyo some people miss their blessing because they look at the vessel instead of the source. Kwa hivyo usiangalie vessel ama usiangalie chombo ambacho Mungu anatumia, lakini uangalia kile kipawa ama uangalie ile anointing ama uangalie kile ambacho kiko ndani ya huyo mtu wa Mungu. Amen. Kwa hivyo usiseme ati tumekuwa na huyu mchungaji ati kwa miaka mingi sasa huyu anaweza bariki nani? Hapana, wewe angalia kile kitu ambacho kiko ndani mwake, angalia hiyo anointing, angalia upako ambao Mungu ameweka juu yake. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kuheshimu wale wachungaji ambao uko karibu na wao. Usipowaheshimu hautapata baraka, lakini kuwaheshimu utapata baraka. Amen. Kwa mfano mwingine ni 2 Kings 4:9-10. Huyu ni the Shunammite woman ambaye aliheshimu nabii Elisha na pale akapata baraka. And she said to her husband, "Look now, I know that this is a holy man of God who passes by us regularly. Please let us make a small upper room on the wall and let us put a bed for him there and a table and a chair and a lampstand. So it will be whenever he comes to us, he can turn in there." Kwa hivyo huyu ni the Shunammite woman ambaye aliheshimu Elisha na akamjengea nyumba na akaweka kitanda, akaweka meza, kwamba wakati tu alikuwa katika shughuli zake akuje apumzike mahali pale. Kwa hivyo tunaona ile, kwa hivyo hiyo kuona ilifanya huyu mwanamke apate mtoto. Pia kunaona Elisha pia aliona Elijah na akapata a double portion of his mantle. Kwa hivyo she honored the man of God not by words only but also by doing an action. Amen. Kwa hivyo ni vizuri pia wewe si tu kumheshimu ati kwa maneno, bali pia ni vizuri kutendea mtu wa Mungu kitu. Amen. Kama ni kusimama naye, simama naye katika hali yoyote, maybe ni mavazi, maybe ni chakula, maybe ni hali yoyote, yani zile basic needs ambazo anahitaji, na kupitia mahali pale utapata baraka. Amen. Kwa hivyo if you recognize and value that grace, Connected to you, you will receive. Kwa hivyo ni vizuri pia kuona na kuheshimu ile mafuta ambayo umeconnectiwa nao. Usipoheshimu hautapata baraka. Shunammite woman aliheshimu na akapata mtoto. Tunaona hawa watu wa Nazareth walikosa kuheshimu Yesu, kwa hivyo Yesu hakuweza kutenda ishara na miujiza na wakaachwa vile vile ambavyo walivyokuwa. Amen. Kwa hivyo kutii, ni vizuri kutii na kuheshimu ile neema. Usikuwe mtu wa familiarity ama wa mazoea, kuzoea roho, kuzoea mtu wa Mungu, kuzoea mchungaji, kuzoea nabii, vile amevaa, vile yako, yani nini. Heshimu kile ambacho kilicho ndani mwake na si kile ambacho unachoona kwa macho. Amen. Number 2, tunaona ni imani. For you even to receive from God, lazima ukuwe na imani. Faith is a kingdom currency to receive from heaven. Amen. Kwa hivyo kama vile nilisema hapo awali, kama vile ambavyo tunatumianga pesa, tunaenda kwa duka, tunanunua na pesa na tunapewa, hivyo ndivyo imani hivyo ndivyo imani inakuwa juu mbinguni. Wewe ukiwa na imani unapokea. Prayer opens the door, but faith is a manifestation of that blessing. Amen. Maombi inafungua mlango, lakini wewe kupokea baraka lazima ukuwe na imani. Amen. Hebrews 11:6 inasemaje? But without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is and that is a rewarder. Must believe he is and he is a rewarder. Kwamba yeye, ya kwamba umuamini na yeye ndiyo ambaye anapea, yani anazawadi wale ambao wako na imani. Amen. Kwa hivyo, without faith you cannot please God. Without faith you can't receive from God. And without faith God cannot release blessing. Amen. Kwa hivyo bila imani hawezi pokea, bila imani Mungu hawezi achilia baraka. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na imani. Wewe kuwa na imani. Tunaona Abraham alikuwa mtu wa imani ya kwamba he staggered not at the promises of God but he stood with faith, kwamba huyu hakuyumbishwa yumbishwa, hakuona kifo hakuona kifo, yani hakuona menopause, hakuona kwamba ati Sarah ni barren woman, lakini alisimama na imani ya kwamba kama vile Mungu amesema ya kwamba mimi nitakuwa baba wa mataifa, na mimi nitakuwa baba wa mataifa. Amen. Kwa hivyo for you to receive from God lazima ukuwe na imani.
Amen.
Kwa hivyo usikuwe na ile ati doubting question about ati kutatendeka aje, na kwamba ati biashara nimeweka sasa kutakuwa na makastoma, ati sasa pale nimeenda nitafanikiwa. Hapana, wewe kuwa na imani. Ukitaka kupokea ukuwe na imani. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo faith doesn't need full understanding, it needs only trust. Kwa hivyo si lazima uelewe kila kitu, lakini wewe tu unafaa kusikia ama kutii vile Mungu amekuambia. Si lazima uelewe ati Mungu amekuambia ati ufungue kanisa na unaona hakuna kitu kinatendeka, unaona hakuna watu. Wewe amini, na wakati umeamini jua kwamba Mungu, wewe fanya sehemu yako na Mungu atafanya sehemu yako. Wewe amini na Mungu atafanya kazi yake ya kujaza watu. Kwa hivyo imani haufai kuelewa kila kitu, wewe tu unafaa kumwamini Mungu na unafaa pia kusikiza vile ambavyo amesema. Amen. Kwa hivyo faith si kuanza kusema ati kwamba sijui ati Mungu amesema nini, sijui kutawezekana.
Amen.
Hapana, kama Mungu amesema wewe tii. Kama Mungu amesema wacha nifanye vile Mungu amesema. Amen. Kwa hivyo walk by faith and not by sight.
Amen.
Usitembee katika kuona mbali, usitembee katika kuona mbali, utembee kwa imani. Amen. Kwa hivyo usiseme ati sasa mimi, wewe amini.
Amen.
Kama Mungu amekwambia utapata gari, wewe utapata gari. Kama Mungu amekwambia ufungue biashara fulani na pahali pale utanawiri, hata kama hakuna customer, umekuja mara ya kwanza hakuna kitu umeuza, mara ya pili hakuna kitu umeuza. Kama Mungu asema hiyo ndio kazi yako, wewe simama mahali pale na Mungu ataweza kukubariki. Amen. Kwa hivyo Mungu huwa anakujaribu na faithfulness ama uaminifu, anatakanga kuona uaminifu wako. Amen. Kwa hivyo simama na ukuwe na imani kama vile tuliambiwa testimony moja na mchungaji kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameambiliwa, msichana alikuwa ameambiliwa kazi ya serikali, na kwa hivyo hakujiuliza ati maswali ati nikifika mahali pale ati kazi nitapata aje.
Amen.
Hapana, yeye alienda mahali pale akasimama mahali pale, na maybe aliomba ama maybe kuna vile ilitendeka, lakini mwishowe tunasikia alipata kazi mahali pale. Amen. Kwa hivyo kuwa mtu wa imani.
Amen.
Kama kuna bishop moja ambaye karatasi haikuwa naunga, lakini aliomba na Karatasi ikajaa unga. Kwa hivyo hii ni imani. Kwa hivyo yeye hakutaka kujua unga itatoka wapi, lakini aliamini Mungu wake ya kwamba is a God of impossible, ya kwamba ni Mungu ambaye anayetenda mambo haiwezekani kwa wanadamu. Amen. Kwa hivyo for you to receive from God lazima ukuwe na imani.
Amen.
Faith is a kingdom currency to receive from God. Amen.
Amen.
Number 3, lazima ukuwe na giving. Lazima ukuwe mtu wa kupeana. Protocol that opens spiritual exchange. Spiritual exchange ni ile ya kupewa na unapeana. Luke 6:38 nasema, give and it shall be given unto you. Good measures, pressed down, shaken together and running over will be put unto you your bosom, for with the same measure that you use it will be measured back to you. Kwa hivyo kulingana na vile umepeana hivyo ndivyo ambavyo pia wewe utapokea. Amen. Kwa hivyo ukitaka pia mtu pia wa kupata baraka, kuwa mtu wa kupeana zaidi na zaidi. Amen. Kwa hivyo giving comes first and receiving comes later.
Amen.
Kupeana ndio inakuja ya kwanza. Usikuwe mtu ati wa kujiwekea. Ukipewa gari unajiwekea gari kama tano unajiwekea, ukipewa mamilioni unajiwekea. Hapana, saidia pia wale wengine. Kuwa mtu wa kupeana. Ukiona pia mchungaji, kama ni mchungaji maybe hana gari, hana suti, hana nini, wewe kuwa mtu wa kumpea. Ukipeana nawe utakuwa wa kubarikiwa. Amen. Kuna mchungaji mmoja ambaye anapeananga testimony kanisa yake, yani kulikuwa na uhaba, hakukuwa na sadaka, ilikuwa kidogo, yani umaskini ulikuwa umejaa mahali pale, lakini alikuwa na kagari. Hii gari akauza, na wakati alipouza na hizi pesa akazirudisha kwa nyumba ya Mungu. Wacha nikwambie, kutoka hapo kanisa ilipata utajiri, watu wakaanza kutoa na watu wakaanza kubariki. Kwa hivyo baraka zingine pia ni sisi tunajifunga. Kwa hivyo wakati pia umebarikiwa, wewe kuwa mtu wa kupeana. The law of nature inasema aje? The law of nature, nature was created, we give and receive back. Amen. Na ndio nikasema hapo awali, kuna siku ambapo nilisema kama vile unaenda kwa ng'ombe unakamua maziwa, nawe ukikamua maziwa, si ng'ombe, sio ng'ombe imekupea maziwa, nawe unaipea maji, nawe unaipea majani. Kwa hivyo that is the law of nature, ama hiyo ndio sheria ya nature. Sheria ya nature ni ya kwamba ukipewa nawe upewe. Amen. Kama vile ambavyo tunaenda pia kunyunyuzia maji mti tunapata matunda, hivyo hivyo pia si tunaenda tunapata matunda, tunaenda kwa mti tunapata matunda, nasi tunanyunyuzia maji. Kwa hivyo hiyo ndio nature, kwamba the law of nature was created, we give and we receive back. Amen. Ukiangalia pia kanisa la kwanza lilikuwa pia watu wa kupeana, kwamba kile ambacho walikuwa nacho walikuwa wanauza, wanagawana pesa na wanapeana, wanapata baraka mahali pale. Ukiangalia pia Cornelius pia alikuwa mtu wa kupeana na akakumbukwa mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo when you give you receive back. Ecclesiastes 5:11 nasemaje? When good increase, the increase who eat them. So what profits have the owners except to see them with their eyes? Kwa hivyo wakati mambo imekuwa mazuri, ama wakati uko na mambo mazuri, pia wale ambao watakao kula pia watakuwa wengi. Kwa hivyo kuna faida gani wewe ambao umebarikiwa na usisaidie wale wengine? Kwa maana hauwezi jua kuna siku ambayo itafika, maybe banki yone hizi pesa huyu mtu ametoa wapi na zifriziwe mahali pale. Maybe kuna mambo, maybe ukuwe na mali mingi lakini moto ikuje ichomeke. Kwa hivyo ni vizuri wakati umekuwa nazo, si ati unajiwekea, ni vizuri pia kupeana, ni vizuri pia kugive, kwa maana when you give you shall receive back. That is the law of nature. Amen. Kwa hivyo when there's life is good, there's provision, abundance, share with others.
Amen.
Kwa hivyo kupeana, ni vizuri kupeana, na ndio mchungaji kuna siku aliambiwa kwamba ukuwe mtu wa kupeana na si kupewa. Wakati umepeana pia utakuwa ukiguza yani moyo wa Mungu, na moyo atakuwa na Mungu atakuwa akikushuhudia kama Cornelius. Amen.
Amen.
Number 4, obedience. Baraka hufuatilia pia wewe kupata baraka. Deuteronomy 28:1, the T&C ama the term and condition of you to receive from God. If you diligently obey all these things, blessings shall come upon you. Kwamba wakati umetii sheria na amri zangu ama haya mambo yote ambayo nimekuambia, nawe utakuwa wa kupata baraka. Kwa hivyo notice the word obedience. Obedience is a key To blessedness. Amen. Kwa hivyo wakati umetii sheria na amri za Mungu, wakati umetii sauti ya Mungu, ndipo ambapo utapata baraka mahali pale. Amen. Maybe kuna kitu ambacho Mungu alikuambia ufanye ukakosa kufanya, maybe hapo ndio baraka yako ilikuwa imefichwa. Kama kuna testimony moja ya mchungaji moja alitii sauti ya Mungu na akaweza kutumia Reverend kitu. Kwa hivyo wakati alimtumia mtumishi wa Mungu, baadaye si alipata nini? Alipata baraka. Kwa hivyo baraka zingine zinafichwa wakati wewe umetii sauti ya Mungu. Amen. Deuteronomy 20 inasema, 28 anasema kwamba wakati umetii sheria na amri zangu, na hii mambo yote itakufuata. Kwa hivyo ni vizuri kutii sheria na amri za Mungu. Mungu akikwambia kitu, Mungu akikwambia simama na jambo fulani, Mungu akikwambia wewe simama na mtu fulani, Mungu akikwambia wewe fanya kitu fulani, kuwa mtu wa kutii, kwa maana hapo ndipo baraka yako imefichwa. Amen. Kwa hivyo disobedience ama kutotii inazuia baraka, ama partial disobedience inazuia wewe usipate baraka.
Amen. Amen.
Kwa hivyo Mungu anataka sana mtu wa kutii. Kwa hivyo Mungu huwa anafurahishwa sana na mtu wa kutii, kama vile Abraham alitii kutoka kwa mji ama kwa ile nyumba ya babake. Hakuwa anajua mahali anaenda, lakini yeye alitii sauti na akakuwa baba wa mataifa. Amen. Tunaona Sauli wakati alipokosa kutii, nini kilifanyika? Ufalme wake uling'olewa ama ufalme wako ulipokonywa na ukapewa mtu mwingine. Kwa hivyo kutii, kwa hivyo unafaa kutii ili wewe kupata baraka. Nimesema kwamba principles za kupata baraka lazima ukuwe mtu wa kutii. Number 5, alignment. Kuwa mahali sahihi, unafanya kitu ambacho kinastahili. Amen. Kwa hivyo baraka zingine hazijachelewa, ni wewe umetoka mahali ambapo hapafai. Mungu amekuweka hapa, baraka yako iko hapa, malaika wa baraka yako ako hapa. Ukitoka mahali hapa ama uende mahali pengine, baraka malaika ambaye uliyemwacha hapa hautampata mahali pale. Kwa hivyo mpaka urudi hapa ndipo baraka yako iliyo, ama malaika wa baraka yako mahali hapa. Amen. Kwa hivyo Mungu akikwambia uende mahali fulani, wewe kaa mahali fulani, hata kama unaona hakuna jambo linatendeka, hata kama unaona hakuna mambo ambayo inatendeka, wewe kaa mahali pale. Kama Mungu amekwambia wewe enda Nakuru, fungua kanisa na uone hapa hata nikupoteza muda, nafanya nini hapa na hakuna watu nahubiria, hata utoke ukuje Nairobi, ujue kwamba mpaka urudi pale Nakuru, hapo ndipo utapata baraka. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akikwambia uende west na wewe tunataka kuenda east na baraka yako iko west, east utapata aje baraka? Mpaka urudi west upate baraka yako mahali pale. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na nimesema divine alignment, ama ni kuwa mahali ambapo panapofaa, mahali sahihi, ukifanya kitu ambacho kinachostahili. Amen. Kwa hivyo Mungu, baraka zingine utapata mahali utapata wakati unafanya kile kitu ambacho Mungu amekuambia, mahali ambapo panapofaa. Amen. Na kwa hivyo tuna pia Ruth ni mfano mwingine. Ruth hakupokea Boazi tu, alikuwa kwa shamba, hapo ndipo Mungu alimweka na wakaweza kuoana mahali pale. Kwa hivyo mahali pale Ruth alikuwa, hakuwa tu kwa bahati, hapana. Mungu alikuwa amemweka mahali pale ili waweze kupatana na Boaz, na kutoka hapo ndio tunaona wakaweza kuwa na kizazi pia cha Yesu kikatokea mahali pale. Amen. Kwa hivyo get in position, simama mahali Mungu amekuweka, simama katika hiyo pengo ambayo Mungu amekuweka, na ukisimama mahali pale utapata baraka. Amen. Nimesema hapo awali kwamba Mungu hawezi kuambia uende west na wewe unaenda east na baraka yako iko west. Utapata baraka yako aje na umetoka west? Kwa hivyo mpaka urudi mahali Mungu amekuweka, mpaka urudi katika hiyo pengo ama mahali Mungu amekuweka, ndipo ambacho hapo ndipo utakapopata baraka. Amen. Kwa hivyo nimesema kwamba for you to receive from God, number one, you must have jambo la kwanza la kupokea baraka kutoka kwa Mungu, lazima kwanza ukuwe na honor, lazima ukuwe na faith, lazima ukuwe na divine alignment, lazima pia ukuwe na mtu wa kupeana, ama ukuwe mtu pia wa kupeana, mtu wa kuwa na imani, mtu wa kuwa mtu wa kutii sheria na sauti ya Mungu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo kupokea ama kupata baraka kuna kanuni ama kuna divine principles ama kuna divine protocols, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa order, ama our God is a God of order.
Amen.
Amen. Kwa hivyo uheshimu neema, uheshimu walio juu yako, uheshimu wachungaji wa Mungu, Nawe utapata baraka.
Amen.
Yesu hakuweza kutenda ishara na miujiza kwa maana alikuwa, yani watu walimzoea pale Nazareth. Kwa hivyo wakati umezoea neema ama wakati umezoea mchungaji wa Mungu, hautapata baraka. Namba 2, lazima kuwa mtu wa imani. Imani ndiyo lugha ya kupokea, kwamba faith is a kingdom currency to receive from God. Kama vile tunanunua na tunapata bidhaa, hivyo ndivyo maombi inafungua, lakini imani ndicho itakachofanya upate baraka. Amen. Namba 3, ukuwe pia mtu wa kupeana, saidiana kwa wale ambao hawana.
Amen.
Wewe kuwa mtu wa kupeana, si mtu wa kujiwekea. Nimepatiana mfano kama ule bishop wakati alitoa, wakati aliuza gari yake na akapeana hizi pesa kwa kanisa, na kanisa likajaa, kanisa watu wakapata utajiri na wakaanza kutoa. Amen. Namba 4, lazima pia ukuwe mtu wa kutii.
Amen.
Mungu akikwambia kitu, kuwa mtu wa kutii na kuwa mahali ambapo panapofaa, ukifanya kitu kinachofaa mahali Mungu amekuweka, simama hapo, ndipo baraka yako iliyoko na ndipo malaika wa baraka yako ako. Kwa hivyo mbarikiwe kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Amen. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.